Amekutana na hiki, ameshawishiwa njiani, amekutana na vishawishi vya kila aina. Anatamani aje kueleze mama, anatamani aje kueleze baba. Hivyo vishawishi alivyovipata hapa katikati. Unataka kamueleze binti wa kazi, unataka kamueleze nani zaidi yako wewe mzazi? Mwisho wa siku huyu mtoto anadanganyika na kupotea. Watoto wengi wamelawitiwa, wengi sana wameingia kwenye ulawiti kwa sababu mzazi uko bize. Utamkagua saa ngapi? Binti wa kazi ndio afanye kazi ya kumkagua mwanao. Kama mama ungekuwa karibu, huyo mtoto wako asingeharibikiwa. Tuna watoto wa aina nyingi sana ambao sasa hivi wameharibikiwa kwa sababu wazazi mko bize. Mtoto mpaka analawitiwa, mtoto mpaka unakuja kushtuka mzazi, mtoto tayari mwaka mzima analawitiwa huko amedanganyika. Kuna mifano ya nimeona hata kwenye TV taarifa zilizopita kwamba watoto kadhaa wamelawitiwa na mtu ambaye alikuwa anaonyesha game tu. Watoto hawana cha kulipa, kwa hiyo anawaambia bwana geuka nyuma, anawalawiti. Na pia kuna mfano wa mtoto mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu, mtoto mdogo kabisa, lakini house boy wa nyumba ya jirani akawa anamuingilia huyu mtoto kinyume na maumbile. Imekuja kujulikana baada ya mtoto huyu kwenda shuleni, amesha ile michezo amezoea, anatamani kuwapa wenzake fedha ili wamlawiti, wamuingilie nyuma. Na huyu mtoto wenzake walipotoa taarifa, ndo mzazi akashtuka na wengine wakashtuka, ndo wakagundua kwamba oh, kumbe mtoto wetu ameshafikia hatua ya kuharibikiwa. Kwa nini wazazi hawakuweza kugundua mapema? Ni kwa sababu ya ubize. Wengi sana watoto wenu sasa hivi wamesha na wengine wazazi mpaka sasa hivi hamuelewi kwamba mtoto wako yuko salama au hayuko salama. Ni jukumu la kwako mzazi kujua usalama wa mtoto, kuhakikisha kwamba mtoto wangu yuko salama. Hilo ni jukumu lako mzazi. Sasa unapokuwa busy namna hii, unamhangaikia maisha yupi? Haya, kuna faida gani leo kuhangaika na maisha sana kuliko kumhangaikia mtoto, alafu unamhangaikia mtoto ambaye atakuwa shoga baadaye, ambaye mtoto huyu baadaye atakuwa malaya? Unaona? Kwa hiyo watoto wana changamoto nyingi, wanahitaji wakueleze mzazi, lakini mzazi haupo. Mwisho wa siku maadili yanaporomoka. Tunashangaa kwamba watoto wengi wameporomoka kimaadili kwa sababu ipi na ipi na ipi? Ni kwa sababu ya ubize. Tupunguze, tunatafuta maisha kweli kwa ajili ya watoto wetu, ni sawa, lakini tukumbuke pia kuwalea watoto wetu katika misingi. Tuhakikishe kwamba watoto wetu wametoka salama shuleni na wamerudi wako salama nyumbani. Kuhakikisha usalama wa mtoto ni jukumu lako baba na mama. Sasa tuende pamoja. Mtoto mwingine, nitoe mfano tu, aliweza kulawitiwa kwa mambo ya ajabu sana kwa ndugu hawa ambao tuko nao ndani. Ndio unawaamini, ni ndugu zako, umewakaribisha, umekuja kukaa nao nyumbani, ni sawa, haina shida. Lakini wengi sana wameumizwa na watu wao wa karibu. Ndugu mzazi, nakupa tahadhari nyingine kama mwalimu. Mimi nimekaa na watoto kwa muda mrefu sana, nawaelewa. Nimelea watoto mpaka 17 wakikaa nyumbani kwangu nikiwalea. Nimejifunza mambo mengi sana. Mimi mwenyewe pia ni mzazi na nina watoto, lakini nakufahamisha ndugu mzazi kwamba watoto ninavyokufundisha hili somo nina uhakika nalo. Mtoto mmoja, house girl mmoja alimfundisha mtoto mambo ya ajabu sana, mambo ya kujamiana, mtoto mdogo, mtoto wa boss. Kamfundisha. Sasa we baba na we mama unamwamini kiasi kikubwa sana. Sawa, ndio tunawakaribisha watusaidie kazi, lakini bado hakuna swala kuamini sana kupita kawaida. Inafikia familia moja walikuwa wanamruhusu mtoto kwenda kulala na house girl. Mwisho wa siku tena kalikuwa kavulana katoto. Kumbe huyo house girl akawa anafundisha katoto michezo ya ajabu ajabu. Na mwisho wa siku mtoto alipofika miaka 3 mpaka 4 hapa akawa amezoea hiyo michezo ambayo alikuwa anafanyiwa, anafundishwa na house girl. Nao wazazi walimwamini sana house girl na kumkabidhi mtoto alale naye, ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku mama anakuja kushtuka mtoto ana miaka 5. 5 jamani. Mpaka mwaka wa 6 ndio wanakuja kushtuka zaidi sasa kwamba mtoto sasa ameshafundishwa na house girl mambo ya ajabu, mambo ya kujaibiana. Kale katoto kanaanza kutamani wenzake shuleni, kanaanza kuwatamani mpaka walimu. Sasa mwisho wa siku kakao kameharibikiwa aka katoto. Huyu mama alisumbuka, hii familia ilisumbuka sana kutaka kumrudisha mtoto katika misingi, lakini walihangaika sana. Mwisho wa siku huyu mama alikuwa anatoa ushuhuda huku akitoa machozi akilia sana kwa sababu ya house girl. Ndio alikamatwa, alichukuliwa hatua za kisheria, lakini sasa wameshachelewa, mtoto ndo kaharibikiwa. Walifanya kazi kubwa kweli kumrudisha katika system ya kawaida. Kwa hiyo ndugu mzazi, nikueleze kwamba watu wanaotuzunguka karibu tusiwaamini sana. Usiwaamini sana. Jaribu kufuatilia mtoto. Hakikisha usalama wa mtoto wako uko salama. Ubize tupunguze. Mimi kama mwalimu nakutahadharisha ndugu mzazi, Ogopa sana ubize. Tuwe karibu na watoto wetu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwenye mafundisho, tuwapeleke kwenye masomo, wamfahamu Mungu. Ndio pona pona ya watoto wetu. Lakini watoto wetu wasipomfahamu Mungu ni hatari sana. Lazima ujue mtoto wako ana rafiki wa aina gani. Ukimfundisha mtoto maadili mema, ukamfundisha mtoto ukampeleka kanisani, akamjua Mungu, akajua hii ni dhambi, hii sio dhambi, hiyo itakusaidia sana ndugu mzazi. Hata mtoto wako akienda hata Marekani, hata akisafiri, hata akienda boarding, bado mtoto wako atakuwa na maadili mema, kwa sababu Mungu si mtu hata sema uongo. Aliposema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atapokuwa mzee. Mungu si mtu hata sema uongo. Ukiona mtoto wako amepotoka, jua kabisa kuna sehemu mzazi ulizembea, kwa sababu Mungu ni Mungu anayesema ukweli, kwamba ukimlea mtoto katika maadili mema hawezi kupotoka mpaka anakuja kuwa mzee, anakuwa na msimamo, akijua kabisa hii ni dhambi, hii Mungu hapendi, hiki ni dhambi, hii sio dhambi. Kuwa na rafiki wa aina hii nimekatazwa, namkimbia rafiki wa aina hii, mtoto wako atakuwa salama zaidi. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Anko George kwa mara nyingine. Karibu tena kuendelea katika somo lijalo katika TV yetu ya Mkoi TV. Naomba usiondoke, uwe pamoja na mimi mwalimu. Nitakuletea somo lingine ambalo linasema kwamba usimwamini sana mtu yeyote anayewazunguka watoto wako. Ubarikiwe na Mungu akubariki sana. Amen.
Mkoi TV.